Wachezaji 50 wa michezo ya Olimpiki kwa walemavu ndio watakaosafiri kwenda Dubai kushiriki kwenye raundi ya kwanza ya kufuzu kwa michezo hiyo. Haya yamethibitishwa na mwenyekiti wa kamati ya michezo ya walemavu humu nchini Agnes Oluoch aliyehudhuria mashindano ya majaribio yaliyoandaliwa katika uwanja wa Kasarani.
Maandalizi ya timu itakayoshiriki kwenye mashindano ya kufuzu kwa michezo ya Olimpiki ya walemavu yameng'oa nanga baada ya kuandaliwa kwa majaribio ya kitaifa ya kukiteua kikosi. Mashindano hayo ni ya kwanza kuandaliwa baada ya mkurupuko wa virusi vya korona. Kamati ya humu nchini imeirai serikali kuifadhili timu itakapoingia kwenye kambi ya mazoezi.
And I'm also calling upon well-wishers to come and support the para team so that they may make it to Japan, being that this is a event they've been waiting for the last 4 years and they've been training. So I'm kindly requesting that people to come upon and help.
Hatukupata support yeyote. Sisi wenyewe tulikuwa tunatarajia mazuri kutoka serikali, mambo ya fare, mambo ya accommodation. So ingawa ngumu kwetu, hatukupata usaidizi wowote kwa sababu sisi wenyewe tulikuwa tunajitafutia fare ndio tufike mahali hapa.
Raundi za tatu na nne zitaandaliwa nchini Tunisia na Morocco mtawalia.
Because of this corona, we have just passed a lot of things, and I know I'll make it. I want to make it.
The people who are here are not fit, but we hope that with the continuous and opening of the training facilities and all these kind of things, we will improve and most probably we will do wonders.
Takriban wanariadha 50 wanatarajiwa kusafiri kuelekea Dubai kushiriki katika raundi ya kwanza ya michezo ya kufuzu kwa Olimpiki ya walemavu tukaandaliwa kuanzia tarehe 7 hadi tarehe 14 mwezi ujao. Tikiti 80 zimetengewa kila kamati ya taifa ya Olimpiki kwa walemavu. Nikiripotia Darubini ya Channel 1 kutoka uga wa Kasarani jijini Nairobi, mimi ni Frederick Muoki.